Ngoja niseme kwanza, hata mwanaume yeyote, ngoja niseme kwa wanaume au mwanaume yeyote anayetoa pesa yake kumuonga mwanamke, yaani amemtamani mwanamke alafu anamtolea hela kumuonga, azini naye au abebike naye, wanasemaga kubebika, abebike naye. Sio kwa sababu ni mtu wake, sio kwa sababu ana mapenzi ya dhati, amemtamani alafu anaenda kutoa pesa ili tu maana pesa zinalazimisha. Ndio maana hata ukienda kumtoa kwa Mungu kabisa hela ra au kwa shetani anakupa. Hata mwanamke naye ukamwagia hela vap anakupa. Mwanamke ukimpa renji anakupa. Mwanamke ukimpa V8 anakupa. Mwanamke ukimpa milioni kadhaa anakupa. Sasa kama sadaka imeenda kwa huyo malaya, kwa huyo mwanamke, okay, ngoja nisitumie malaya, mwanamke uliyemtamani, moyo wako unaenda kwa huyo mwanamke pia, kwa sababu sadaka ndio inamvuta. Ndio maana kuna siku tu utamkumbuka. Kwa hiyo nyie mnayepeana kwa sababu mnaongana, hiyo mnayofanya hiyo itawakosti, kwa sababu ile hela inavuta moyo wa mtu, ile inakupeleka. Kwani hujawahi kuona mtu ameacha familia yake? Na kuna wanawake sasa hivi wananunua nao wanaume, anatoa hela ili ampate mwanaume. Wapo wanawake wa namna hiyo pia. Yuko tayari amnunue mtu au anamtunza kijana fulani, anampotezea muda, anampanga tu hela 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 ili tu awe naye kimapenzi. Sio kwa sababu anapendana. Mimi namtaka huyu mtu maana sina mtu, inabidi nimpe hela, inabidi nimshurutishe kwa hela. Ile sadaka unayotoa kwa sababu upate ni hatari sana. Kwa hiyo sio mnapendana ili mkae mjenge maisha. Siku hakuna hela, mzee, nimekaa muda mrefu sijaona Range Rover. Kwa hiyo sidhani kama tutaendelea. Na kijana naye ananuna. Mama, kuna shida nyumbani, mama anaumwa, baba ana matatizo, dada kama haoni haumpi hela anakununia, anakuzimia simu, alafu anafungua baadaye kujibu message. Nini? Sinataka atoe hela.